Sasa ili uwe na amani unatafuta jinsi ya kujiliwaza wewe mwenyewe kwamba bwana, mimi nipo, kesho kesho kutwa mimi nipo, yaani mimi nishafika hapa nimekaa kidogo, akili inatulia na una relax, unafanya kazi. Kwa hiyo kwa staili hiyo, na hapa pia naomba niwaambie, mimi nilishafika siku nyingi, nipo na nipo sana. Mheshimiwa Makongoro, naomba nikushukuru sana kwa kuwepo hapa. Kwa jana umenipa raha sana. Jana nimecheka mpaka leo. Sasa nimecheka tena hapa. Na sio nacheka mimi, nacheka mimi na familia yangu. Maana mimi sio mchoyo. Na wasimulia familia, kwa hiyo tuna enjoy pamoja. Mungu azidi kubariki sana. Mimi nimepokelewa na hii timu. Wengi sijawaona kwa macho, lakini nimewaona kwa kazi ambayo wamefanya. Umetuachia kazi nzito sana hapa ya maandalizi ya Mwenge wa Uhuru. Hii timu unayoiona hapa ndio timu inayofanya kazi mpaka muda huu ninapozungumza. Wanafanya kazi kubwa sana hawa watu. Kwa vile nimewaona hapa kwa pamoja, jamani, naomba niwashukuru sana. Mungu awabariki sana, mnafanya kazi kubwa na tunaiona. Na ninawashukuru, na tunafahamu Kiswahili chetu ukisema asante manake umeomba tena. Kwa hiyo tusichokane. Lakini kingine kikubwa, kwa sababu nimepata nafasi ya kusimama hapa kwa pamoja, naomba niwaombe ushirikiano wenu. Naomba niwaombe ushirikiano wenu ili majukumu yangu yaweze kuwa marahisi na mepesi. Najua hizi kazi ni ngumu, zinahitaji kutiana moyo, kufarijiana kama hivi mara moja moja. Mungu ataita baraka, tutapeleka mkoa pazuri. Kwa kuwa mimi nipo, tutakutana tena na tena na tena. Basi naomba nisizungumze sana, tumwachie bwana DJ apange na kupangua pale, maana mimi nishaanza kumwagilia moyo pale. Basi nikianza kumwagilia moyo waga sitakagi karaa.